Mithali mlango ule wa 29 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri aishikaye sheria. Pasipo maono. Nataka niongee kidogo neno la Mungu, shikiane kidogo neno la Mungu hapa. Kutimiza ndoto zako au maono yako inahitaji nidhamu kubwa. Kutimiza ndoto zako au maono yako inahitaji nidhamu kubwa. Inahitaji nidhamu kubwa. Tunaposema ndoto au maono, maana yake ni picha kubwa ya maisha ya baadaye ya mtu. Suleiman anaandika mithali hizi au mithali hii. Kumbuka Suleiman alikuwa mfalme. Kwa hiyo haya ni kama maneno ya hekima ya mtu mkubwa mwenye maarifa nyingi au mwenye ufahamu mwingi. Kwa alikuwa mfalme na anatoa pia kutokana na uzoefu wa maisha na uzoefu wa mambo. Lakini tunaposoma mithali ni maneno ya wenye hekima ambao pia wamechangia katika mithali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu kubwa inahitajika ili kuweza kutimiza nini? Kuweza kutimiza ndoto za mtu. Mithali anasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake ni kwamba maono yatalazimisha mtu kujizuia mambo fulani fulani ili aweze kuyatimiza nini? Kuyatimiza maono, ikiwa na maana ya kwamba maono au wanasema au ndoto, maana yake ni picha ya mambo yanayokuja ambayo bado hayajafanyaje, ambayo bado hayajawa au hayajatokea. Maana yake ni mtazamo wa baadaye wa usoni ambao anao mtu. Sasa ili autimize inahitajika nidhamu. Sawa sawa, eh? Kwa nataka tuweze kuangalia nidhamu, baadhi ya mambo machache ambayo yatatusaidia ili kuweza kutimiza. Lakini mtu mmoja alisema hivi, mtu asiye na maono au asiye na ndoto au asiye na mtazamo wowote hastahili kuishi kwenye hii dunia. So labda niulize, nani ambaye hana maono, hana ndoto, hana mtazamo wowote kwa baadaye? Tufanyie maombi sasa kwamba ili awahi tu, maana sasa atakiwa ishi. Atakiwa ishi kwenye nini? Kwenye hii dunia. Kwa hiyo ujifikirie, hiyo ni changamoto nakupa, kama huna mtazamo wowote, huna ndoto zozote, huna maono yoyote, au una jambo ambalo unaweza kuliwekea focus ambayo sasa litakusababisha uwe na nidhamu, mojawapo ambazo nitaelezea. Kama una, kwa kweli inawezekana somo hili lisikufae leo. Lakini wangapi wana ndoto zao, wana ndoto au maono kwamba siku moja natarajia nifike mahali fulani, niwe nifikishe, nikamilishe jambo fulani, nifike mahali fulani, siku moja niwe mtu fulani, siku moja nikamilishe mambo fulani. Maana yake mtu ambaye asiye na maono au asiye na ndoto, asiye na fikra, asiye na mipango, asiye na kitu anachotarajia baadaye cha kufanya, kuishi kwenye dunia kwake hamna sababu. Sawa sawa, eh? Ndio maana mtu mmoja akasema mwenye maono afanyeje? Mwimbaji mmoja aliimba akasema mwenye maono afi, eh? Mwenye maono afi, si ndio eh? Mwenye maono afi. Sawa sawa, maana yake mtu huyo ana sababu za kumfanya aishi. Maana kuna kitu anataka atimize.
Haleluya. Kuna kitu anataka afanyeje? Atimize. Okay. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili kuweza kuzitimiza ndoto zako au maono yako, yafuatayo ni ya muhimu sana ya kuzingatiwa. Haleluya. Yafuatayo yanahitajika. Jambo la kwanza lazima utambue una maono ya namna gani. Lazima uitambue maono yako. Uyatambue maono yako au kile unachokielekea kwa uhakika. Utambue kwa uhakika. Tambua maono yako kwa uhakika. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu siwezi kukupa vitu vingine wakati hujaelewa maono yako. Una maono gani? Unataka kutimiza mambo gani? Naona lazima ujue maono yako kwa uhakika kabisa kwamba unataka kutimiza nini. Sasa usipojua unakoelekea utakuwa kama mtu anayetangatanga. Naona ndio maana lazima utambue maono yako, utambue unakoelekea. Maono namba moja ambayo tulionao si ufalme, maono ya kwenda mbinguni, sio kila mmoja si anayo, hiyo inafanana, si ndio? Sawa sawa eh? Hiyo ni namba moja kabisa, tuna maono ya kwenda mbinguni jamani. Lazima tujue hayo kwa uhakika, si ndio eh? Lakini si kuna na maono mengine tulionayo, tuna maono ya kumtumikia Mungu mahali hapa eh? Lakini inawezekana una maono ya kujenga au una maono fulani ya kufanya kitu fulani, ya kufanya mradi fulani, kufuga, kufanya biashara fulani. Kwa sababu tunaposema hapa, tunaposema pokea baraka za Mungu, sasa hizo pokea baraka za Mungu nataka ukatengeneze chombo ambacho zile baraka zitatumbukia hapo. Unafikiri pokea baraka za Mungu, amen, unazila, unazimeza au unazifanyaje? Unazipokea kwa imani, sasa unaenda kutengenezea mazingira ya kuzifanyaje? Sawa sawa. Ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono, uingiapo utokapo Mungu atabariki. Kwa hiyo unatakiwa uwe na maono ya kuwa na kitu ambacho Mungu atabariki hicho. Haleluya. Kabisa. Kwa hiyo tukizungumza maono ni hivyo. Kwa hiyo ujue kwa uhakika. Wakati mwingine kama uelewe vizuri kwa uhakika uchanganuzi wa haya maono ulionayo, nenda kwa wataalamu wanaofahamu uchanganuzi au washauri wazuri watakao kushauri juu ya hicho, ili ukielewe kwa uhakika, ili uwe na nidhamu ya kufanyaje, ya kukifanyia kazi hicho. Uwe na nidhamu, ujue kwamba natakiwa ni 1 2 3. Kwa hiyo sasa kama basi naelewa natakiwa nifanye hiki jambo, hili jambo litanigharimu kiasi fulani, basi natakiwa niwe na nidhamu na kila shilingi inayoingia. Haleluya. Nidundulize ili niweze kutimiza nini? Ndoto zangu. Kila jambo lina namna zake, aina zake, aina namna yake ya nidhamu. Sawa sawa eh? Tunapotaka kwenda mbinguni kuna nidhamu ya kuhusu kwenda mbinguni. Sawa sawa eh? Halo? Mojawapo kuhudhuria ibada ni nidhamu. Ukiwa mtoro wa ibada umekuwa mtovu wa nidhamu kuhusu ufalme wa Mungu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo jiwekee kabisa vipaumbele kwamba aha, ili niweze kufanikisha lazima nihudhurie, lazima niwepo kwenye maombi, lazima niwe mtu wa maombi. Viko vipengele vingi vinavyohusu safari ya kwenda mbinguni tunajifunza kila leo hapa, si ndio eh? Niwe mhudhuriaji mzuri, niwe muombaji mzuri, lakini niwe mtoaji mzuri, nisiwe mwizi wa zaka, niwe mtoaji mzuri, malimbuko si nini, niwe mhudhuriaji mzuri.
Pamoja na maombi, pamoja na kuishi maisha matakatifu.
Unaona eh? Vitu kama hivyo unakoelekea. Na nilisema usipojua unakoelekea utakuwa kama mtu anaye tangatanga. Na mtu mmoja akasema hivi, njia yoyote kama unaenda usipopajua, njia yoyote itakufikisha huko kokote usikopajua. Kama hujui unakoenda, si ukienda utaenda tu na njia, utatokea tu usikopajua, kama ni mtoni au ni wapi, kwenye mashimo au wapi, si ndio eh? Lakini ukijua kwamba wapi unaenda, utatafuta njia sahihi ya kupeleka mahali sahihi unakoenda. Haleluya. Hivi kama nataka kuelekea Moshi, si najua Moshi ni huku, nitatafuta njia yote inayoelekea ambayo ina mwelekeo huku, sio mwelekeo wa wapi?
Wa huku. Sasa ukutana na mtu yuko pale Tengeru anaelekea Sansi. Anasema anaenda Moshi. Naenda Moshi, alafu anaenda wapi? Hivyo mtu anaenda Moshi kweli? Hapana. Lakini akielekea huko akasema anaenda Moshi, nitamwambia ni sawa kweli unapoelekea ni Moshi. Ila sasa tukija kwenye uchanganuzi mzuri kwa mguu kufika Moshi itakugharimu sana. Haya ni maelezo mengine ya ziada kwamba unahitajika uwe na nyenzo mbalimbali za kukuwezesha sasa kwenda huko, lakini la kwanza lazima ujue unako kwenda. Haleluya. Basi hivyo utakuwa mtu unatangatanga tu kama wana Israeli walitangatanga jangwani miaka ngapi? Kwa sababu hawakujua wanapoelekea. Kweli wana maono kwamba tunaenda wapi? Kanani. Lakini hawakujua hiyo Kanani iko kwa sura ipi. Unaona eh? Wakatangatanga. Na kilichosababisha ni kwa sababu pia ya njia zao zilikuwa mbaya, walikuwa wanamkosea Mungu. Kwa hiyo zile ramani za kiroho zikawa zinavurugika. Unaona, hiyo ukipoteza ramani ya kiroho unavurugika, unakosa mwelekeo, unashindwa kufikia malengo au kufika pale ambapo unapaswa, pale Mungu anataka kufikisha. Watu wengi wanapiga mark time, wanapoteza muda kushindwa kufikia kwenye hatima zao ambazo Mungu anataka wafike, kwa sababu hawajui kwa uhakika namna inatakiwa waende katika mwelekeo ule. Kwa hiyo wanajikuta wanatangatanga. Lakini B, utapoteza muda mwingi katika mambo tofauti na maono yako. Utapoteza muda mwingi katika mambo nini tofauti. Usipojua, usipotambua maono yako, usipoelewa, utapoteza muda mwingi kwenye vitu ambavyo sivyo. Sawa sawa eh? Na mwisho wa siku, maana unajua nini? Jambo ambalo ndilo maono yako unatakiwa uweke nguvu nyingi na muda wako mwingi, si ndio eh? Ya. Kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni kama vya kusapoti ambavyo havitatumia muda wako mwingi, lakini kuna kile ambacho ndicho chenyewe kinatakiwa kitumie nguvu zako nyingi, kitumie gharama zako nyingi, kwa sababu hapo ndipo mtazamo wako ulipo. Haleluya, ndipo umeweka. Kwa hiyo usipojua utapoteza muda mwingi kwenye mambo ambayo sio kabisa, sio kabisa. Utafanya vitu ambavyo baadaye utajikuta umefanya kitu bure kisicho na maana ambacho hakina tija juu ya maisha yako na juu ya mtazamo wako ulionao. Kiroho hivyo hivyo, lakini na kimwili hivyo hivyo. Sawa sawa eh? Hawa wana Israeli si walipoteza muda mwingi jangwani, miaka 40. Nafikiri ilikuwa shughuli mchezo. Miaka 40. Unaona eh? Yeah. Lakini jambo la C, utakufa bila kutimiza yale ulitakiwa uyatimize, au hayo maono au malengo yako. Unajua sio vitu vyote waweza kutimiza moja kwa moja, lakini kuna mahali unaweza ukafikisha hata atakayeendeleza hawe na kitu ambacho anakiona kwamba anaweza kuendeleza, ambayo kimeshatengenezewa, system imekaa vizuri. Na wanasema mradi mzuri au jambo zuri ni lile ambalo hata mtu yule mwenyewe akiondoka bado litaendelea kama bado yupo. Kwa maana ya kwamba aliweka system zote, kila kitu inakaa vizuri, ameandaa mpaka na warithi na watu watakaoendeleza, amewawezesha. Kwa hiyo sasa akija akiondoka, kuna watu ambao wamewezeshwa, wameandaliwa vizuri vizuri. Sawa sawa eh? Sasa usipotambua maono yako vizuri utakufa bila kutimiza. Unafika kule kwa Mungu unakuta mraba wako una majani eh? Uliota majani, ulifanya kwenye miraba mingine ambayo ni sio, ulifanya vitu vingine ambavyo sio, kile ambacho ndicho cha kukupa taji unakuta hamna kitu, umepoteza tu muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sawa na mtu ambaye Mungu anampa jambo fulani au kuna mambo fulani ambayo Mungu, lakini anadili na mambo mengine ya kwake binafsi, anakuwa nayo busy kuliko kile ambacho Mungu alitaka afanyeje. Mwisho wa siku anapoondoka kwenye dunia hii, anafika kule anaambiwa sasa wewe umekuwa sana yule aliyefukia talanta yake. Unakumbuka mtu yule aliyefukia talanta yake? Hakuifanyia nini? Kazi. Kwa sababu hakuelewa cha msingi hasa nini. Unaona? Sasa angalia, kuna watu ambao mmepewa talanta, Mungu anawapa talanta, Mungu anawapa vitu vya kufanyia kazi. Sawa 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 sawa. Sasa ukifukia ukaacha, Unajua kuna mtu mwingine anaweza kushindwa kufanya huduma hapa kanisani aseme hivi, si mchungaji tu tunamsaidia. Si tunamsaidia tu mchungaji. Naona eh? Sasa usipojitambua kwamba kuwepo kwako hapa ni kusudi la Mungu, kuwepo kwako hapa ni kutimiza wito wako, ni kutimiza maono yako ya kimungu juu yako, utapoteza muda kwa sababu utafanya tu ovyo ovyo. Utaona tu kwani hata nisipokuwepo si wapo tu watu watafanya. Hata nisipofanya si watafanya tu. Kwani hata ni unaona, unajikuta una waste time, unapoteza muda. Kumbe ungetakiwa ufanye kwa bidii na kwa nguvu zako zote ili utengeneze taji yako, ili utengeneze hatima yako njema. Jambo la pili, tuende jambo la pili. Nimesema la kwanza, usipotambua kwamba tambua maono yako, yaani utambue unakoelekea kwa hakika au unachopaswa kufanya kwa hakika, na tukaona usipotambua madhara yake yapo. Lakini jambo la pili, wekeza nguvu nyingi na rasilimali zako kwenye hicho. Wekeza nguvu nyingi na rasilimali zako kwenye hicho ambacho umeshatambua. Maana cha kwanza tumesema tambua, si ndio? Ukishatambua, wekeza nguvu zako nyingi na rasilimali mbalimbali. Hey, usipoteze muda. Joshua mlango ule wa kwanza mstari wa 24. Joshua mlango wa 24 mstari wa 15. Aliwaambia watu, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Yaani maana yake kwa nguvu zake zote, kwa na nyumba yake yote na nini na kila kitu atamtumikia Bwana. Lakini akamwambia ninyi wengine amueni mtakaye mtumikia au mtakavyofanya. Maana yake aliweka nguvu nyingi na rasilimali nyingi kwa hicho ambacho amekwisha kukishika, amekwisha kukijua, kukitambua. Paulo anasema hivi, nimewekewa sharti, ole wangu nisipohubiri Injili. Maana yake kipaumbele chake namba moja ni nini? Ni Injili, kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote. Ukiona mpaka mtu anasema ole wangu mimi nisipofanya, maana yake ameshatambua na ameweka uzito. Bwana Yesu atusaidie sana. Hello. Mtu wa Mungu, unataka ufike mahali ukue, uimarike. Usiwe tena mtu wa kusukuma kwenye jambo la kimungu, yani wewe uko active, yani unahitaji kusema hivi fulani vipi, mbona hatumuelewi au namna gani? Unajielewa, unajitambua. Alafu ukijielewa na kujitambua utafanya mambo na watu watakuwa wanakuelewa na kutambua. Unajua kanuni ya kwanza ni hivi, usipojitambua hata watu hawatakutambua. Usipotambua mwito wako hata watu hawatakutambua. Usipojiheshimu wewe hata watu hawatakuheshimu. Usipojithamini wewe hata watu hawatakuthamini. Sio kama unajua hiyo. Inaanzia kwako. Usisubiri mtu akwambie. Anza wewe alafu na wao wataona, maana itajiuma. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo halivyo. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuona, alafu uanze kuwajibika, alafu watu wakuone, watasema yes. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Lakini pia tumia muda kujijenga na kujiongeza kwa ajili ya hilo, yaani kuongeza ujuzi, aidha elimu au chochote, yaani kuongeza uzoefu, kuongeza ujuzi na kadhalika, kwa ajili ya hicho ambacho umekwisha kutambua. Yaani kwa mfano mtu kama ni mfugaji, anajua kwamba mimi bwana mimi mfugaji au ni mfanyabiashara, basi nenda pia kwenye kozi za nini? Za kiuchumi, za biashara, ili ufahamu vizuri. Umeamua kujikita kwenye biashara ili uwe mfanyabiashara asiye na hasara, sio mfanyabiashara wa ovyo ovyo. Sawa sawa, eh? Tafuta maarifa ya biashara ili uweze kuwa mzuri kwenye biashara, ili ufanye biashara zenye viwango. Haleluya, ili uone hiyo pesa, uione hiyo faida, uione. Halo, ujue kanuni za biashara. Ukijifunza biashara utasikia wanasema hivi ya kwamba kama wewe kwa mfano kama duka unauza duka, si ndio eh? Yeah.
Sijui kuna mtu anauliza swali. Hii pale nyumbani. Ukisha na matumizi ya nyumbani unaenda kuchota tu dukani. Naenda kuchota tu. Au unafanyaje? Unatakiwa uende ukanunue. Si duka la kwako, lakini kule dukani si nyumbani imeisha chumvi. Unaenda unanunua, unaweka hela pale wapi? Dukani. Sio unaenda unachota. Hebu nenda leta. We, biashara ina hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanunua wewe mwenyewe, kama lazima uwe na hela yako ununue. Alafu watu wengine wasiojua wanakuta mtu ana, kwa sababu unaona anavyo, unataka unamwambia fulani, yaani unatamani wewe tu akuchotee bure tu kwa sababu anavyo, unaviona pale. Unaweza kushangaa duka limejaa pale, unaenda hapo, unaenda kuomba chumvi, anaambia oh, imeisha, hamna chumvi. Lakini dukani zimefanyaje? Sasa kama ana hela ya kununua chumvi atachukua huko dukani ili akupe. No. Na sasa naenda kwenye elimu ya biashara. Hello? Sawa sawa. Unajua sisi tumejifunza vitu vingi ili tuwasaidie. Sawa sawa eh? Ukija kuniuliza hata ushauri kuhusu mambo ya biashara, unaweza kukufundisha kabisa. Hata ujasiriamali naweza kukufundisha kabisa. Nimejifunza vyote. Haleluya. Hata kilimo nimejifunza. Hata kama silimi kwa labda situmii hizo, lakini naelewa na naweza kukushauri. Kwa sababu nimesoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mambo mbalimbali mengi. Tunajifunza mambo mengi ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu tunakuwa na watu aina mbalimbali ambao watakuja wanahitaji ushauri. Itakusaidia utakapoongeza ujuzi kuhusu kile. Amen. Kile ambacho ndicho. Alafu kingine, si unaye ndoa? Na si unatarajia ndoa yako iendelee? Ongeza ujuzi kuhusu ndoa. Uelewe kanuni zote zinazohitajika. Wewe unaye mke, jifunze kuhusu kuishi na mke. Sawa sawa eh? Ujifunze wanawake wanakuagaje, au saikolojia kuhusu wanawake, au fahamu kuhusu wanawake. Alafu uelewe mwanamke akifikia umri fulani anakuwa na madhaifu gani, ili uweze kuchukulia, usiwe mtu wa nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kama wewe ni mwanamke, jifunze kuhusu, uweze kuelewa akili kuhusu wanaume, kwamba tabia zao zikoje. Sawa sawa eh? Mwanamume ambaye amefeli kazini, huko kazini amekoroga, akija nyumbani anakuja na sura ipi? Unashangaa anakuja anaanza kupiga tu mavyombo mateke. Unataka ujue hapa tayari kuna vitu vimekorofishwa huko. Sasa mimi ndio nataka nikae kwenye nafasi yangu nimtulie. Sio kwamba anaona manje si nini nini nini. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa jifunze uelewe. Sasa unajifunza. Sawa jamani? Unajifunza. Na ndio maana angalau tunapo labda vijana wanapoenda kuingia kwenye ndoa, maana mimi si msanii wa ndoa angalau tunakuwa na semina kidogo za kuwaweka sawa. Sawa sawa eh? Kuwaweka sawa, wajue kuwa wanaenda kupambana na mambo gani, wajue wapate hata ufahamu, waelewe. Sawa sawa eh? Waelewe nini wanaenda. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo mtu anafanya anatakiwa, au jambo analoliendea anahitaji elimu fulani. La sivyo utakoroga. Sawa sawa eh? La sivyo utafanyaje? Utakoroga kwa sababu hujapata ufahamu wa kile ambacho sasa wewe unabaki kufurahia tu kwamba mimi bwana fanya biashara bwana. Mimi bwana naenda fanya biashara. Fanya biashara. Una elimu gani juu ya biashara? Sikuuza tu na biashara ina tabia gani? Tabia ya biashara inakuwaje? Sawa sawa, ukifanya biashara uwe na maono, biashara ndio na hizo biashara kadhaa. Nilikuwa namsikiliza mchumi mmoja, mtaalamu anasema ukitaka kuwa tajiri uwe na vitega uchumi visivyopungua 7. Ndio una duka moja na unataka kuwa tajiri, moja halitoshi, ya yawe 7 basi huko na huko, au viwepo na vitu vingine. Sawa sawa eh? Vitu visivyopungua sio 7 tu, visivyopungua 7. Kimoja kikakwama, ulali njaa, unajua utachukua pale, Kimoja ikaleta short, unajua mtafidia kutoka huku mtaweka pale. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa na ufahamu wa kukusaidia ili uweze kufanya vizuri. Unatafuta washauri wazuri, wataalamu wanaoweza kuelewa hicho unachotaka kwenda kukifanya. Usikurupukie mambo tu. Hiyo itakusaidia. Jambo la pili, hiyo ilikuwa ni B. Tumia muda kujenga na kujiongeza kiujuzi, kielimu na kadhalika. Sawa sawa eh? Elimu sio lazima ya kwenda shule jamani. Sawa sawa eh? Elimu unaweza kujifunza kwa waliofanikiwa katika jambo hilo. Kuna watu waliofanikiwa katika jambo lolote. Alafu usijifunze kwa waliofeli. Ukijifunza kwa watu waliofeli, utafeli na wewe. Sawa sawa eh? Tena wanasema hivi, ukitaka kufanikiwa, marafiki zako wengi, yani marafiki zako hao watu waliofanikiwa. Yaani kampani yako kubwa hiyo watu waliofanikiwa. Lakini ukiwa unataka kutoka, alafu kampani yako ni wale walalahoi, wale wasio na kazi kwa mtaani. Ndio kampani yako mnakaa mnapiga story. Story hizo zitakuwa story za namna gani? Labda za udokozi. Hawatakupa future yoyote, si ndio eh? Hawatakupa mtazamo wote wa kukusaidia. Kwa hiyo itakusaidia. Sasa si kaa na watu sahihi. Okay, ndio hicho nimezungumza hapa, ni tayari nimeshakisema. Kaa na watu sahihi wenye mwelekeo unaoendana na ndoto zako na fikra zako na maono yako. Yaani kama mfanyabiashara kampani yake ili afanikiwe vizuri, wafanye biashara wenzake ili wabadilishane mawazo, vipi soko linaendaje, vipi mambo yanaendaje, hali ikoje na nini nini na vitu kama hivyo, si ndio eh? Hiyo itakusaidia kama ni wafugaji. Sawa sawa eh? Naye binti yangu mfugaji pale wa kuku pale. Nilikuwa nampigia simu namuuliza, hebu niambie. Nikawa namuuliza swali fulani na akanipa ushauri. Sawa sawa eh? Alafu aliponipa ushauri aliyokuwa nao, hiyo namna na niliyokuwa nao mimi na hicho kicho nikaona cha kwake ni bora zaidi, nikakitumia hicho. Piga makofi kwa Bwana. Jamani, mkitaka kufuga kuku kwa mtaalamu wa pesa. Hata kama ndio umeanza, yani ni kama na kuchochea kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatafuta watu sahihi ambao watakupa akili sahihi, ufahamu sahihi ili usiwe, kwa sababu watu wengi wanaangamizwa kukosa maarifa. Sawa sawa eh? Sasa kwa maarifa, tumeokoka, tumejazwa Roho. Lakini je, maarifa tunayo? Je, unatafuta maarifa au unangojea tu yaje tu kiroho? Haleluya. Unafuga hivi, unaenda kuchukua mashudu tu, unawapa kuku mashudu tu ya alizeti. Lakini kumbe ungepata maarifa ungeambia hivi, sio hivyo, unachanganya na hiki, unachanganya na hiki, ili waweze kama ni wakufanyaje, wakutaka au ni wakufanyaje, ili iweze kuwa sawa sawa. Okay. Kama unanielewa, mimi nataka ufanikiwe, nataka utoke uwe mtu mwenye fikra zilizo nzuri za kuweza kuleta. Jambo la tatu, tuondoke hapo. Jambo la tatu, chunga tabia yako. Chunga tabia yako. Ukitaka kuwa mtu mwenye kuweza kutimiza, chunga tabia zako. Nimesema kuna mambo ya kuweza kunidhamisha kwa ajili ya kuweza kufikia au kutimiza ndoto zako. Chunga tabia zako. Unajua, sikiliza nikwambie, wanasema hivi, upako na nini na maombi na nini zinaweza kufikisha level fulani ya level fulani kiroho, lakini tabia ndio zitakukataa ukae hapo, ndio zitasema uendelee kukaa hapo juu au ushuke chini. Kuna watu walifanikiwa vizuri kwenye mambo fulani, lakini tabia zao zikakataa, wakatoka, wakashuka chini. Sawa sawa. Kwa hiyo chunga kitu kinaitwa nini? Tabia. Sawa sawa eh? Tabia. Sasa kwa mfano mimi si mtumishi eh? Mchungaji, askofu. Hivi nafikiri sawa, nimefika hapo kwenye level hiyo. Hivi kama tabia zangu zikawa mbaya, hivi nitabaki hapo? Zitanishusha chini. Yaani sifa zitakataa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo chunga kitu kinaitwa nini? Tabia. Zaburi ya kwanza ile ni rahisi tu, inasema heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki na katika baraza la wenye mizaa. Mlango wa 19.
Mlango wa 19. Hapa anasema mstari ule wa 11, anasema hivi 11. Anasema hivi tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Tena mtumishi wako huonywa kwazo. Pale tuliona Zaburi kwamba maana sheria ya Bwana ndio impendezayo, si ndio eh? Aha. Sasa anasema tena mtumishi wako ufanyeje? Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Katika kuzishika sheria au kanuni zinazotakiwa ili kuhakikisha kwamba tabia zako ziko. Hey, fanya bidii kuongeza iwezekanavyo. Fanya bidii iwezekanavyo kujifunza na kumwomba Mungu ili uwe na tabia na nidhamu njema ya kukuwezesha kufikia malengo au kubaki hapo kwenye nafasi. Maana usipokuwa na tabia ni sawa na ile nizungumza mfanyabiashara, alafu ana nidhamu ya matumizi, akawa na tabia ya kudokoa dokoa kwenye biashara yake. Akija huyu mtu, akija mtu anakopa anatoa, akija mtu anafanyaje anatoa, akija mtu anachukua hela anatoa. Mwisho wa siku, kwa sasa ameoza, ameona hela ni nyingi, ngoja arudi kwenye manunuzi mengine, mtaji umefanyaje? Nimekata, anasema chuma lete nilipitia. Chuma ulete, mchungaji niombe, chuma ulete. Kumbe chuma ulete ni wewe mwenyewe. Kwa sababu tabia, hujawa na tabia ambayo inaweza kuendana na hicho, inaweza kukubakisha kubaki na mtaji, kubaki na nini? Sawa sawa eh? Kwa hiyo fanya bidii iwezekanavyo kujifunza au kujiwekea nidhamu. Muombe pia Mungu akusaidie kama una tabia, ha? Kama una tabia ambayo unashindwa kuiacha, muombe Mungu akusaidie, ishtaki mbele za Mungu. Pambana kadri iwezekanavyo. Maana kuna vitu vingine haihitaji uvivu. Kuna watu wengine tabia zao za uvivu zinazozuia maendeleo, zinazozuia mafanikio. Sawa sawa eh? Biblia inasema mvivu analala sana. Unakuta mtu ni maskini analala mpaka saa ngapi? Saa 3. Saa 4. Unaona eh? Alafu akiamka, ipo amekuja. Alafu anarudi kuta tena blanketi. Mithali inasemaje? Umaskini wako utazidi, yani utazidi, uhitaji wako ndio utazidi kufanyaje? Kuongezeka. Hello. Lakini anasema mkulima mwenye bidii, Malaki Yakobo anasema mkulima mwenye bidii ndiye anakuwa kwanza kupata nini? Mavuno. Kwa jambo lolote lile, bidii yako itakufanikisha. Haleluya. Bidii, huduma yoyote, kazi yoyote, jambo lolote, bidii yako itakuletea matunda. Bwana Yesu asifiwe. Jenga namba B, jenga tabia ya kutumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri. Time is nini? Wazungu wanasema time is money, save it. Si ndio eh? Muda ni pesa, muda ni mali, utunze. Acha kukaa ovyo ovyo, uko na muda ambao unakaa tu, ambao una kazi. Punguza matumizi ya kuangalia TV. Yaani tamthilia kila inayotoka wewe ndio wa kwanza. Unazijua zote, unazijua sijui episode ya ngapi mpaka ya ngapi, unazijua wewe. Yaani wewe ndio unakaaga pale unaangalia sijui wanaita nini zile episode, wanaita nini? Season Yaani ukimuuliza season ya ngapi na ya ngapi na ya ngapi anajua, yuko tu pale. Huu ni uvujaji, ni kuvujisha nini? Rasilimali ya Mungu ya thamani inayoitwa muda. Hapo ni watu wanapiga hela. Yaani wanapokaa unaangalia tu unapoteza ya kwako, ni watu wanatengeneza hela. Hao watu wamecheza hii michezo, maana ni michezo ya kuigiza. Hao watu wamecheza, ni hela wanatengeneza. Wewe ukiangalia hiyo utengeneze hata 10. Halo? Unakaa pale unasema hizi. Hey. Kuna watu wenye ulevi wa hivyo vitu hivyo. Yaani kwake ni kama kila ile kitoka episode sijui ngapi ndio kwanza, yeye haimpendi. Hebu hesabu huo muda. Kama ungekuwa huo muda unazalisha hata shilingi 200.
Ni kiasi gani? Alafu tukitoka hapo tunasema maskini, njaa, hali ngumu, maisha magumu. Mama Samia amebana uchumi, hali mbaya, vitu vimepanda bei. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumia muda wako vizuri, mwana wa Mungu. Ni rasilimali tuliyopewa na Mungu, tuitumie vizuri. Haleluya. Kama ni muda wa kwenda kanisani, wa kanisani, wa maombi ni maombi, na muda wa kazi ni kazi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukweli jamani, eti sio kwamba mimi niko vizuri kwenye hiyo kutunza muda eti, lakini ni jambo ambalo linaniumisha kuona jinsi ambavyo, yani, unajua wenzetu wazungu wakijaga huku wakiangalia wanatuhurumia sana. Yaani mzungu akija huku ile iko kwenye budget, yani ule muda wa kuja huku huko kwenye nini, yani muda wake ni likizo yake, ni mapumziko yake, ni mapumziko yake, maana anakuaga busy kuliko sasa. Ndio hebu angalau muda wa kuja kufanyaje? Sasa saa zote ni mapumziko, saa zote tuko free, saa zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Tujenge tabia ya kutunza nini? Ya matumizi mazuri ya muda. Hata Biblia inasema enendeni kwa roho huku mkikomboa nini? Wakati. Wakati ni mali. Wakati ni nini? Ni mali. Ndio maana Waswahili akasema basi mkaa bure sio sana mtembea bure. Maana ukitembea huko utapata hata chochote cha kufanya kuliko ukae tu hapo. Unaona eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Sio leo nina somo ngumu sana, lakini nataka tuondoe, tujenge tu. Namba C, epuka tabia ya uvivu. Hiyo nimeshaisema Mithali 12. Mithali 12 andika, utasoma 24 na 27. Epuka tabia nini? Ya uvivu. Uvivu inaambatana kulala usingizi sana, kulala sana. Sawa sawa eh? Watu waliofanikiwa wanachelewa kulala alafu wanakuwa wanawahi kuamka. Alafu nenda soma Mithali 31 anzia sura mistari ya 15, muone yule mwanamke wa Mithali 11 ambaye anasema taa yake haizimiki, mikono yake inasokota, huamka alfajiri mapema. Mume wake anaheshimika anaposemezana na wazee langoni. Haleluya. Ndio maana anasema ukiona mwanamume aliyefanikiwa kuna mwanamke wapi ambaye amefanyaje? Amejitambua. Ukiona mwanamume hana mwelekeo, ujue kwamba kuna mtu yuko hapo nyuma ambaye amempoteza direction. Bwana Yesu asaidie sana. Soma hiyo mwanamke wa Mithali 31 umuone huyo mwanamke alivyo hodari. Haleluya. Uone mwanamke alivyo hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina muda wa kusoma hiyo, naomba ukasome Mithali mwenyewe. Sawa sawa eh? Ya, uone mwanamke anayetajwa pale ambaye ni Namba C, nimesema namba C, si ndio eh? Okay, epuka tabia ya uvivu. Nimesema Mithali 12 mstari wa 24 na 27. Utasoma hapo, inazungumzia kuhusu, anasema mvivu, neno uvivu, neno kuna maandiko kama nilikuwa naangalia maandiko kama 10 na ngapi, kama 19 yanayozungumza yanayomponda mvivu tu, mvivu, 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 mvivu. Nikasema hii mvivu hii ni shida hii. Hello? Mvivu. Sikiliza, wanasema hivi. Leo tutafundishana hivyo. Wanasema hivi, mtu anatakiwa yani kabisa ile kulala kabisa ambayo kupitiliza yani kabisa ambayo ni mtu wa kawaida kabisa. Mtu wa kawaida kabisa.
Ndio wanasema mtu kabisa, yani mtu kabisa kawaida kulala anatakiwa lale masaa 8, masaa 8, masaa 8. Yani hiyo ndio kawaida kabisa, masaa 8 kwa afya. Lakini watu wasomi, watu wanaopambana na maisha wanapunguza masaa 5 mpaka wengine masaa 4, hasa wasomi, watu ambao wako vyuoni na kadhalika. Lakini standard kabisa ya kiafya kabisa masaa 8. Sasa angalia wewe unalala masaa mangapi? Je, unapata muda mzuri wa kupumzika? Sawa. Na je, unautumia muda vizuri sasa au unalala masaa zaidi ya masaa 8? Kulala zaidi ya masaa 8 ni anasa, ni kupoteza muda. Hiyo itakujengea umaskini, itakujengea mambo yako kuzorota na kutokwenda na wakati katika maisha. Watu wanaotakiwa kulala sana ni Wazee na.